Kama mnavyofahamu, serikali imeanzisha mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba mapato yote yanayotokana na shughuli za kiserikali yanakusanywa kwa njia za kielektroniki. Tunatoka sasa kutoka kwenye mifumo ya kianalogia kwenda kwenye mifumo ya kielektroniki. Na ni kwa muktadha huo huo, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na yenyewe imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kodi na tozo mbalimbali zinazohusiana na masuala ya sekta ya ardhi zinakusanywa kwa njia ya kielektroniki. Na katika kufanya hivyo tumefungua akaunti na benki mbalimbali zilizoko hapa nchini. Na benki hizo huwa zinakusanya mapato kwa niaba ya wizara, na mapato hayo huwa yanawasilishwa kwenye akaunti ya serikali kuu. Na katika kutekeleza utaratibu huu na makubaliano ambayo tumefanya na benki, tumeona kwamba kuna mafanikio makubwa. Lakini pamoja na mafanikio hayo pia tumebaini kwamba kuna changamoto. Changamoto kubwa ambazo tumeziona ziko mbili au tatu. Ya kwanza ni kwamba mtandao wa mabenki kwa kiasi kikubwa uko katika majiji, miji na baadhi ya maeneo ambayo yako maeneo ya vijijini lakini ni kwenye miji. Kwa hiyo mitandao ya kibenki haijafika kwenye maeneo ya vijijini. Lakini changamoto ya pili ambayo tumeibainisha ni kwamba bado uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu na namna ya kufanya malipo ya miamala mbalimbali inayohusu masuala ya ardhi ni mdogo. Kwa hiyo wananchi wanahitaji elimu. Lakini la tatu ambalo tumelibainisha pia ni kwamba baadhi ya wadau wetu hawana uelewa wa kutosha kuhusu tozo mbalimbali na utaratibu unaotakiwa kutumika katika kulipa tozo hizo. Ninaposema wadau, ninamaanisha mabenki ambayo yanatusaidia kukusanya tozo hizo. Nia yetu ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu taratibu na mifumo inayotumika kufanya makadirio ya kodi. Tuliona kwamba ni vizuri tukakutana wadau wote ambao tunahusika na utaratibu wa makusanyo ya kodi na tozo mbalimbali za serikali katika sekta ya ardhi, ili tuweze kufanya majadiliano na kuangalia namna ya kuboresha mifumo ya utendaji ili tuweze kukidhi au kutatua changamoto hizo kubwa tatu. Na katika kufanya hivyo tunategemea kwamba benki zetu zitatusaidia kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu sisi wote ni wanufaika. Serikali inanufaika kwa tozo ambazo tumeziweka, lakini pia benki zinapokusanya tozo hizo na zenyewe zinafaidika. Kwa hiyo jukumu la kutoa elimu lisibaki kuwa jukumu la wizara au jukumu la serikali peke yake. Tunategemea wenzetu wa mabenki pia mtatusaidia kutoa elimu kwa wananchi ili hamasa ya kulipa kodi iwe kubwa. Sasa hivi tunaona bado hamasa hairidhishi. Kwa hiyo tunawaomba mabenki msiishie tu kusubiri wale wateja wachache wanaoelewa huduma mnazozitoa waweze kuja kulipa kodi na mkae mridhike. Tunaelewa kwamba benki nyingi zina mifumo mizuri ya kidijitali, lakini pia mna mbinu nyingi za kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo katika wasilisho tutakalolifanya, tunategemea kwamba mtatoa maoni yenu ni jinsi gani benki zetu zinaweza zikatusaidia kutoa elimu ili wananchi wapate hamasa, wapate mwamko wa kutoa au wa kulipa kodi kwa kutumia mifumo ya kidijitali na kulipa kodi stahiki. Baadhi ya maeneo bado kuna changamoto, na hivyo tumeona kwamba pamoja na kutoa au kutumia huduma za mabenki, tutumie pia huduma za makampuni mbalimbali ya simu ili yaweze kutusaidia kutoa elimu kwa wananchi na yenyewe yaweze kuchangia katika kukusanya mapato ya serikali, kwa sababu pia hii ni fursa ambayo bado makampuni ya simu hayajaweza kuitumia vizuri. Lakini ili kuweza kufanya hivyo, makampuni haya ya simu pia yana wajibu wa kuelewa tozo mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye sekta ya ardhi, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi ya namna bora ya kuweza kufanya makadirio ya tozo hizo ili yaweze kuzikusanya kwa wakati. Tunategemea kila mwaka tutafanya tathmini ni benki ipi imefanya vizuri katika kushirikiana na wizara kutoa hamasa na kukusanya mapato, ni kampuni ipi ya simu itafanya vizuri kwenye kutoa hamasa na kukusanya mapato, na tutaandaa utaratibu wa kuwatambua. Nadhani pia hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kupromote wale ambao mtakuwa mmefanya vizuri. Kwa hiyo haitaishia tu katika kuwatambua kwa maana ya kupata faida, lakini pia kama serikali, kama wizara tutawatambua kwa kuwa na matukio maalum ya kutambua wale ambao wamefanya vizuri katika zoezi hili.